Naharibu kivipi kwani uongo? Kama unaona unapitia wakati mgumu hapa, unapitia mazingira ambayo hayaelewi, si unahama? Pesa si yako hapa. Kwani kuna mtu anakulipia kodi hapa? Au kuna mtu mwingine analipa kodi zaidi yangu mimi?
Alafu hilo neno ujue tunaliongea watu, lakini kwenye nyumba halitakiwi.
Ah.
Yaani neno kuhama kutamkwa humu ndani. Yaani kama unaziita fimbo mwenyewe.
Yeah. Fimbo tena. Eh? Yametoka makofi na kuna fimbo. Eh.
Ila nimekumisi sana mpenzi wangu. Hata hivyo leo nafurahi umekuja.
Hata mimi. Hata mimi nimekumisi pia.
Natamani haya maisha yaendelee hivi hivi siku zote. Natamani siku moja unioe niwe mke wako na wewe mume wangu. Haya maisha ya kukutana hivi siku moja moja, kusema kweli mimi yananichosha sana.
Wala usijali, ondoa shaka kwenye hilo.
Ni kisi basi au hujanimisi? Ni kisi hujanimisi?
Ah, mimi nakumisi na chaji kukumisi kwa mfano.
Vipi?
Ah?
Wewe Siengo. Tatizo gani? Mbona hizi tabia haziachi? Basi shoga yangu nani? Kuna story nataka nikupe.
Stori gani tena shoga yangu?
Leo si shemeji yako alikuja?
Nani? Siengo?
Huyo huyo, kuna mwingine zaidi ya Siengo.
Nikajua ushapata mwingine shoga yangu.
Nimemkaribisha tu vizuri mpaka ndani. Kafika kakaa, mimi nikatoka zangu mara moja nikaenda uani. Ile narudi. Basi labda tupige pige story. Kwanza mtu akaanza kuniogopa. We vipi? Amna. Nikimsogelea anasogea. Vipi? Ah, nipo sawa. Apotezea story story. Nataka kumshika hivi. Hey. Mbio alizozitoa nusu la vunje mlango.
Labda huenda wewe ulikuwa unamtisha labda, au kuna kitu kilikuwa kinamtisha. Si unajua nyumba yetu ina mauzauza kibao.
Ukisema kuna kitu kakiona, mimi hilo nakataa. Kwa sababu siku zote humu ndani mkiwa wawili tukio likionekana lazima mlione wote. Leo kaona kitu cha ajabu mle ndani, mimi nisikione. Mnaona wote. Ina maana yeye leo aone peke yake. Mimi sijaona kitu chochote kusema labda sura yangu inamtisha. Mbona nimeweza kumpokea toka huku nje? Na nilikuwa yuko kawaida tu anafurahi kawaida, lakini kile kitendo cha mimi kwenda chooni tu kurudi namkuta mtu ndio kabadilika. Nikimsogelea anasogea. Nikimtaka kumshika yani kama ananikwepa, yani kwa kifupi alikuwa ananiogopa. Ila mimi nahisi huyu ananitafutia tu sababu ili tuachane. Basi kashajua hii nyumba ina mauzauza, basi hapa mimi naona kaniekitia tu ili kunitafutia sababu.
Hilo nalo neno shoga yangu. Huenda kashakuchoka. Si unajua wanaume tena akishakuchoka anakutafutia kila sababu. We mtafute, ongea naye kama kuna tatizo, mlisolve shoga yangu.
Sijui kuna siku anadai alishawahi kuja.
He, kumbe alishakuja hapa.
Alikuja. Sasa yeye alipokuja alikosea hapa mlangoni, si alipanda na viatu, kati si waga tupande na viatu. Alichokutana nacho alizibuliwa. Alinihadisia.
Du, mpe pole yake. Ila shoga yangu, zingatia nilivyokuambia. We mtafute, ongea naye. Huenda labda kuna sababu. Haiwezekani, si ushamwambia kabisa masharti hapa nyumbani.
Nimemwambia
Sasa vingine kukukimbia.
Sijajua mwenyewe, lakini kusema labda kaona kitu cha ajabu, hatuwezi kumlaumu mtu kasi nyumba yenyewe inajulikana ilikuwa ina matatizo. Nitamtafuta niongee naye.
Samahani. Dada, mambo?
Poa, niko poa.
Uko poa wewe? Samahani.
Bila samahani.
Naomba nikuulize.
Niulize.
Bila shaka wewe ni mwenyeji mtaa huu?
Eh,
Ya, nilikuwa naulizia kwa nyumba ya Adui. Maana nimeelekezwa ni mtaa huu.
napajua.
Unapajua? Basi naomba nielekeze dadangu. Maana
Oh, shida naye gani?
shida yangu ilikuwa na shida ya chumba. Nimeelekezwa kwake kuwa kuna vyumba.
Unapita huko, kuna njia mbili, moja ya nyosha, moja ya kushoto. Sasa unapita ile ya kushoto, kuna nyumba mbili, ya kwanza, ya pili. Pale nje kuna mti mrefu, ni pale pale.
Sawa. Asante.
Haya, basi.
Mungu akubariki.
Alafu nimekumbuka kitu. Wewe Mbega. Hivi ile kazi uliopewa na ule mzee ulimaliza jana?
Hapana, sikuwahi kumaliza kwa sababu ile naanza tu na mvua ikanyesha, mvua ikanibidi niache kwanza.
Ah, kwa hiyo utaenda kumalizia leo?
Lengo litakiwa nikamalize leo, lakini nilivyoamka, yaani nimeamka mwili wote unauma, utazani.
Habari zenu?
Safi shehe, karibu.
Salama.
Asanteni. Sijui unanikumbuka?
Ya, nakumbuka.
Vipi leo nimemkuta?
Hujamkuta. Alafu subiri. Kuja.
Kumbe wewe ndio ulikuwa umetaka chumba hapa ndani.
Ya, ni mimi.
Karibu.
Asante.
Shika lako.
Mbona ananirudisha hela?
Kaikataa. Tena kaikataa kata kata.
Kwa hiyo ina maana hata kuishika hajaishika.
Hajashika kabisa.
Sawa. Shika ukampatie. Hata ikataa tena.
Hem, subiri kwanza. Hivi shehe, wewe uko tayari kabisa kuishi kwenye hii nyumba?
Ah, nipo tayari. Ni nyumba nzuri sana.
Yaani wakati sisi tunapambana ili tuweze kuhama, wakati wewe ndio unataka kuhamia. Na kwa nini usingemfuata dalali ili akakupa muongozo wa hii nyumba?
Sikuwa na haja ya kumfuata dalali kwa Kwa sababu mimi sihitaji nyumba nzima, nahitaji chumba kimoja tu.
Sawa. Basi hata ungeuliza ukapewa mazingira hii nyumba, kwa sababu hujui chochote kuhusu hii nyumba.
Sina haja ya kuifuatilia sana nyumba kwa sababu nimeiona ni nyumba nzuri sana, afu nimeyapenda mazingira ya hapa, kwa ndio maana nikaja kupanga.
Sogobo, chukua hiyo hela.
Usiogope, kwa wakati huu hataikataa tena.
Lakini shehe wangu, karibu jikoni. Kumbuka kwamba kila mtu atalia kulinganisha na moshi atakayopata mwenyewe. Lakini sisi tumezoea maumivu ya huu moshi. Hatujajua upande wako wewe moshi wako utakuwa na maumivu gani.
Asante. Hata mimi napenda kukaa jikoni kwa sababu siku zote wanasema kwamba mpishi ndiye anayetangulia kushiba.
Sawa, karibu.
Asanteni, tutaonana kwa wakati mwingine.
Sawa. Sogobo, huyu haijui hii nyumba. Kwa hiyo sisi tusiwe na pressure, tumkaribishe.
Lakini mbona hajiamini sana huyu? Kuna kitu gani labda cha ziada anacho?
Inawezekana huyu ikawa anajua kidogo dini, kwa hiyo anategemea kusoma soma. Kwa hiyo sisi hatujui chochote kuhusu yeye, tumkaribishe ndani, atachokikuta ndani ndio tutakaa naye pembeni.
Atakifurahia.
Au sio?
Kabisa.
Hatari sana.
Jamaa yule mwamba yule. Ah. Baba mjengo. Naona kama kaida yako umepoa. Bwana, mimi na mzigo wako. Mzigo wako mwingine. Sasa nikupatie hapo. Nikaendelea na mambo yangu.
Hebu subiri. Njoo. Hii pesa ilikuwa ni shilingi 50,000. 10,000 nne na 5,000 mbili. Imechenjiwa 5,000 moja ilipwe shilingi 3,000. Naomba uniambie 2,000 umeiweka wapi?
Kumbe hapa mfukoni. Si unajua tena kuliko na hela zangu nyingine nikazichanganya na hizi. Sasa pale katika kupekua pekua pale kuzitenganisha, nikajikuta 2000 moja nimebakisha mfukoni.
Chukua hiyo hela. Nenda katumie. Mara nyingine ikijirudia utakuja kuyabeba waliowabeba wenzako wakashindwa kuyabeba.
Asante.
Sio kwa nguo hizo. Unalipwa shilingi ngapi kwanza?
Silia mtungi.
Wewe si useme tu unafikiri nitakudai hilo buku nalokudai.
Nataka nikwambie je, uniombe mboga? Sasa sikwambii shoga yangu.
Ungejua ya pesa yenyewe nyeusi.
Ah, nani hapa?
Mambo.
Poa, naona kumekucha na kazi.
Tunajua tena.
Tutakula vizuri leo jirani yangu. Oya wewe vipi?
Unajua nadaiwa umeme.
Sawa sawa. Kumbe wewe zamu yako.
Ndio. Kwa hiyo yote hapa naiweka kwenye umeme.
Basi poa jamani, mimi ngoja tusogee kidogo.
Mbega, zamu yako safi.
Zamu yangu ni usafi.
Sitokosha kuambia tayari.
Naona kama ananibambikia. Mimi sio nifanya juzi tu hapa jamani.
Oa, wewe unafanya usafi.
Basi, basi. Acha, tutafanya.
Sasa unataka kuondoka vipi? Au ndo umerudi kuchukua vitu vyako?
Nana wewe hujui tu. Kilichonikuta.
Kitu gani?
Mbio zangu zote zilikuwa zinaishia hapa barazani. Yaani kila nikikimbia mimi nikitoka hapa nikisema nikimbie na kuja kutokea hapa. Wewe unafikiri nyumba hii wa kuhama ni nani?
Kumbe alitaka kuondoka.
Ndio, kaniaga kwa mbombo zote.
Basi ndo haya. Yaani alionikuta, acha tu tukae humu ndani. Tupambane nao. Haya, mimi ngoja niwacheni na kazi zenu.
Ndio hivyo, usisahau kukumbuka vitu kumshana.
Bana wewe. Wewe fanya usafi nitakugea jelo.
Hey. Fanya kazi anayofanya Kanana, anafua miguu kwa anapewa 2000. Fanya kazi hiyo.
Una uhakika? Mengine yakupite basi.
Ongea na mkeo, mwambie aache kujifanya mjuaji. Muda huu tunavyozungumza, yuko njiani anaelekea nyumbani kwangu, na anachoenda kukifanya kule kitakuja kumgharimu maisha yake yote.
Adui, mkango mimi kuja kwako, kwani kuna shida yoyote? Na aliyakuwa pale anamfuata mdogo wake.
Shida sio kumfuata ndugu yake, shida kinachompeleka pale. Kaa vizuri na mkeo, uongee naye, mwambie aache kunifuatilia. Mimi sio mtu mzuri. Kitu kitakachokuja kumkuta atakuja kujuta maisha yake yote.
Adui, kwani kuna tatizo lolote?
Sinaga kawaida ya kuzungumza mara mbili. Ongea vizuri na mkeo.